Hi guys, nimerudi tena kuongea na nyie kuhusu masuala ya fizioterapia na huduma tunazotoa. Leo ningependa kuongelea matibabu au njia rahisi ambayo wewe kama mteja wangu unaweza ukafanya ukiwa nyumbani. Tumekuwa tukiongelea kuhusu maumivu ya mgongo, tumeongea kuhusu maumivu ya mgongo kwa wamama wajawazito, tumeongea maumivu ya mgongo kwa watu wanaofanya kazi ofisini, madereva pamoja na wabebaji mizigo na walimu na wanafunzi. Kwa hiyo mimi nitaanza na wanafunzi. Wanafunzi, ninapenda kuwashauri wazazi wao wanakagua mabegi ya watoto wao, wahakikishe kwamba hawabebi madaftari ambao hawahitaji. Utajuaje madaftari mwanao anayohitaji? Muombe mwalimu ratiba ya darasa la kesho, hakikisha una ratiba ya wiki ili uweze kumpangia mtoto wako madaftari ambayo anapaswa kubeba. Na kama mtoto wako ni mkubwa, basi mfundishe kuwa anasoma ratiba na anahakikisha anabeba madaftari husika ya siku hiyo. Hakikisha habebi begi kubwa kuliko mwili wake na vitabu vikubwa kuliko uwezo wake. Upande wa wafanyakazi wa ofisini, madereva pamoja na wabeba mizigo. Kwanza kabisa, wale wa ofisini na madereva kidogo wana share something in common, ambao nikisema ofisini namaanisha pia walimu, wakurugenzi, sawa, na mawaziri na kadhalika. Mtu yote anayekaa ofisini muda mrefu, hata muuza duka anakaa ofisini muda mrefu. Unaweza ukafanya nini? Unakuwa kila baada ya dakika 30 unanyanyuka, unajinyoosha. Unajinyooshaje? Unanyanyuka, unajinyoosha, halafu unaweza ukatembea hatua kama 15 mpaka 20 na kurudi kwenye kiti chako. Kila baada ya dakika 30 kama uko kwenye kikao na hamwezi kujinyoosha, basi unaweza ukawa unabadilisha namna unavyokaa. Unaweza ukageuka upande mmoja, ukaegemea, mwili wako utakuelekeza kwamba sasa hivi huu upande umechoka, utageukia upande wa pili. Ni vitu vya kawaida. Ila cha tatu au kitu ambacho cha muhimu cha kuzingatia, usikae kwa kujikunja wala usikae kwa kukalia mgongo. Hivyo vinaweza vikaleta athari baadaye. Ukijikunja utakuja kupata maumivu maeneo haya ya mgongo. Ukikalia mgongo utakuja kupata athari maeneo ya kiuno. Utakuwa unapata maumivu sana makali eneo la kiuno, au utakuwa unakufa ganzi miguu ya chini. Kwa upande wa walimu wenyewe wanapata maumivu sana sana ya mabega na mgongo kifuani, na hii ni kutokana na kazi wanaoifanya kuandika ubaoni. Bahati nzuri au mbaya, bado sisi tunaandika ubaoni na pia katika kusahihisha. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa kila baada ya muda ananyosha mikono yake kama ninavyoelekeza, anafanya kuinyoosha ili aweze kupunguza matumizi ya muda mrefu ya misuli yake. Tofauti na hapo, tutaongelea wajawazito. Wajawazito na wenyewe pia wanatakiwa wawe na tabia ya kubadilisha jinsi wanavyokaa, wanavyolala. Sana sana usiku unaweza ukalala na mito. Ukiona kwamba ukilala mwenyewe unaumia, basi unaweza kuongeza mito mingi kadri uwezavyo. Lakini kama unaweza kununua ile mito special kwa ajili ya maternity au kwa ajili ya wajawazito, ambao ni mto mkubwa, ambao ni wa U, ni mkubwa kuliko hata mimi kwa urefu, basi unaweza ukatumia ule mto. Kingine, katika maofisi unakagua kiti unachokalia. Je, hichi kiti nikikaa miguu inagusa chini? Kama haigusi chini, je, kuna sehemu ambayo naweza nikakanyagia? Kama hakuna hivyo vitu, basi unaweza ukatengeneza kambao kadogo ambako katakusaidia kuweka miguu yako flat ili uwe kwenye 90 90 degrees, yani 90 90. Kiuno kinakuwa 90, magoti yanakuwa 90 na mguu kwa chini unakuwa 90. Pia ukiona kiti chako kina support mbaya, kinaegemea kwa nyuma, unaweza ukaongeza mto kidogo maeneo ya hapa kwenye kiuno. Na unapokaa hakikisha unakalia makalio na sio mgongo. Unajuaje? Unapokaa unasukuma makalio mwisho mpaka yanagusa kiti, ndipo unapokaa. Kwa hiyo unakuwa umekaa katikati ya mgongo wako na sio umekalia mgongo katikati ya makalio yako, na sio kwamba umekalia mgongo au umekalia chini ya makalio. Tofauti na hapo, ninapenda kushauri kwamba tuwe tuna tabia ya kufanya mazoezi. Mazoezi mazuri ni kufanya stretching. Stretching ni kujinyoosha. Ukinyoosha misuli, misuli haitadai sana. Ni kama asubuhi unapoamka umechoka, ina maana kwamba hukulala vizuri. Basi nikisema niwatakie siku njema na niwakaribishe kwenye kipindi kijacho ambapo tutazidi kujifunza zaidi huduma za fizioterapia na mlengwa wetu ni nani. Mimi ni Eli Sawayaeli, mfizioterapia kutoka Arusha DC.
Napatikana kwa namba ya 0784 291 290. Usisite kunitafuta.